This is Church Breakfast. Jehovah Jireh TV, we shine together.
We Mungu una nguvu, we Mungu, we Mungu unaweza, we Mungu.
Asante sana kuichagua Church Breakfast Jehovah Jireh TV. Karibu sana kwenye exclusive interview siku ya hapa leo. Niko na Franc Jamrack ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili upande wa gospel hip hop. Anachanganya ladha pia hivi, si unaweza tukaimba pia?
Yeah. Tunaweza tukaimba pia. Yeah.
Wow, safi sana. Maanake sije tu ikasimama kwenye hip hop tu, kumbe tunaweza tukaimba pia.
Yeah.
Kwani uliwahi kuimba pia hata huko nyuma kabla ya kutambulika kwenye hip hop?
Yeah, sure. Yeah, before kipindi ambacho mimi nimempokea Yesu, mimi niliokoka katika kizazi ambacho kimepotoka.
Oh yes.
Mungu alinitoa pale akaniweka sehemu fulani. Sasa nilipokuja kuingia kanisani, niliingia kanisani sikuwa na rap.
Ndio. Okay.
Nilikuwa naimba kwa sababu nilijua mziki wa rap ni uhuni, kama ile dhana ambayo nimetoka nayo kule.
Sawa sawa. Du, si mchezo.
Kwa hiyo nikajifunza kuimba, nikafundishwa neno la Mungu, nikawa nafuatilia neno la Mungu. Kwa hiyo nikaanza kuimba.
Oh yes.
Nilivyoanza kuimba baadaye pastor wangu mimi alikuwa ananijua zaidi, akaniambia lakini wewe una kitu cha ziada cha kumfanyia Mungu kwa sababu Mungu alikutoa kule.
Ndio.
Kile kitu alichokutoa kule akijafa kwako.
Sawa sawa.
Unaweza ukakipractice kwa kupitia maandiko ya Mungu. Muombe Mungu, funga, ukipata amani ya Mungu fanya.
Ndio.
Siku ya kwanza nafanya, mtu wa kwanza kunisupport alikuwa ni yeye.
Okay.
Akaniambia mimi nakubariki uende ukafanye na uende ukaende mataifa. Nilipokuwa nafanya sehemu zingine kwenye makanisa yetu haya TAG, EAGT, walikuwa hawanielewi, wakaona huyu jamaa kaleta uhuni kanisani namna gani vipi.
Oh yes. Ndio ndio.
Kwa hiyo wananizimia mic sometimes bana, naambiwa bana da, hii imeishia hapa.
Okay. Oh yes.
Hauna nyimbo nyingine ya kuimba? Naambia hapana, ndo hii ambayo Mungu amenileta hapa. Kwa hiyo nikapitia changamoto nyingi, lakini mara ya kwanza nakuja kurelease track ya kwanza ya hip hop, wachungaji wengi waliipokea kwa sababu kuna mikutano ambayo tuliandaa walikuwa wanaokoka watu 11.
Oh yes.
Unakuta mkutano saa nyingine wanaokoka watu 4, tunaandaa mkutano wa mwisho kabisa waliokoka watu 32 kupitia gospel hip hop.
We.
Wachungaji sasa ndo wakaona hii kitu ni serious, ndo wakaanza kusupport, wakaanza kutusupport.
Oh yes.
Basi tukaendelea kufanya kwa utukufu wa Mungu.
Okay. Ni dhana ambayo watu wengi wanayo kwamba gospel hip hop ama hip hop kwa jumla ni mziki wa kihuni sana.
Yeah. Yaani hiyo ipo. Hip hop ni mpaka leo, yani hip hop sio uhuni kwa sababu unapozungumzia hip hop unazungumzia life, real life.
Ipo mpaka leo. Okay. Oh yes.
Hip hop ni real life.
Okay.
Sasa real life hiyo, unajua hata sasa hivi tukimleta mzee wetu hapa kuwa ni Musa, sawa?
Ndio ndio. Yes, ndio.
Akiwa amepewa mic anahubiri maneno ya Mungu, ukimwekea biti nyuma utaona kama anachana.
Yeah.
Umeona?
Ndio.
Lakini yeye anaishi maisha ambayo ni halisi, ambayo Mungu amemtoa sehemu akamweka mahali.
Oh yes.
Umeona? Ile ni hip hop.
Okay.
Umeona? Unapozungumzia hip hop unazungumzia culture ya watu ambao wako real. Ndio maana hata kwenye kudai uhuru, kudai haki za kibinadamu walikuwa wanatumia muziki wa hip hop na reggae.
Ndio. Oh yes.
Walikuwa wanatumia R&B. R&B ilikuwa inaonekana ni muziki wa mapenzi. Kwa hiyo hawawezi, lakini hip hop ilikuwa inafikisha ujumbe kwa wale watu.
Okay.
Sasa tukirudi katika upande wa pili wa upande wa kiroho, tunapozungumzia hip hop, hip hop tunazungumzia neno la Mungu.
Oh yes.
Neno la Mungu tunaloliimba inabidi tuliishi.
Okay.
Inabidi watu wamuone Mungu kupitia tunachokiimba, watu wakabarikiwa kupitia tunachokiimba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ule ni utamaduni halisi na ni maisha halisi.
Okay.
Lakini wako wauni wanafanya hip hop.
Oh yeah.
Umeona? Ndio maana ikaonekana hip hop ni muziki wa kiuni.
Wow, safi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba zipo shuhuda za kutosha kupitia kile unachofanya pia.
Yaani zipo shuhuda nyingi sana, nyingi sana, nyingi.
Okay. Ni namba gani kubwa ya watu ambao wanakufuatilia wewe? Wanawake, wanaume?
Nafuatiliwa sana na vijana wa kike na wa kiume.
Okay. Okay.
Nafuatiliwa sana wazee kwenye umri wa miaka 20 mpaka 35.
Kwenye umri gani? Oh yes. Wow, amazing sana.
Ndio, ndio.
Tanzania yetu ina wana hip hop wengi sana gospel, lakini nakumbuka kwamba wewe uliwahi kupata tuzo kabisa.
Wengi sana.
Wewe ndo mfalme wa hip hop hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Niliwahi kupata tuzo. Niliwahi kupata tuzo, yeah, sure. Ni kweli, na Afrika Mashariki ni kweli.
Okay, hii imekuwa na maana gani kwako kwanza?
Hii sikuipokea kwa udogo, nilipokea kwa ukubwa sana, lakini ilikuwa pia inaniamsha pia kwamba hicho nilichokipata sio cha kwangu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na pia ni kwa ajili ya Watanzania wote na pia ni kwa ajili ya generation ambayo inakuwa, kwamba kuna mtu ambaye yuko inspired na Franc Jamrack, kwa hiyo anatakiwa afanye afike level zaidi hata ya mimi nilizofika huko.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Oh yes.
Sawa sawa.
Afike mbali zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilinipa changamoto na challenge kubwa sana, nikawa ninawaza kazi ambazo ninazifanya inabidi zitoke kwa ukubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu natakiwa ni compete na watu ambao wako nje, sio ndani tena.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu hiyo ile tuzo ilikuwa ni tuzo kubwa sana, kwa sababu ile tuzo ilikuwa ni tuzo ya East Africa. Kwa kuna wasanii wakubwa sana wakina Messi Masika, kina nani walikuwa, wakina Eko Dydda, walikuwa wakubwa wale wasanii wa hip hop wa kule.
Oh, yes.
Walikuwa wengi.